Ebeneza TV.
Naam, mimi naitwa Frederick Charles Kabeho. Mzee Kiula mimi alikuwa mbunge wangu kwa sababu mimi natoka naye kijiji kimoja nyumbani, na kipindi mimi nasoma yeye ndo alikuwa mbunge na alikuwa anafanya kampeni zake. Baadhi ya kampeni zake niliwahi kuzihudhuria. Kiachilia hilo pia namfahamu kwa utendaji wake, alishakuwa waziri wa ujenzi na mawasiliano. Ni mtu ambaye alikuwa anachapa kazi sana, ni mtu ambaye anashiriki katika mambo ya kijamii sana. Mfano mdogo, mimi mama yangu wakati amefariki, yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao waliassist shughuli zote za mazishi ya mama yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni mtu aliyekuwa anaipenda jamii. Ni mtu asiyebagua, hana rika ambalo anaweza akasema labda ni mtu wa rika fulani, ni mtu wa rika zote. Ni mtu ambaye alipenda kuunganisha watu. Actually ni mtu ambaye kwa kweli Tanzania tumepoteza pengo. Unajua pengo la mtu kama yeye ni ngumu sana kuweza kumpata mtu wa staili hii. Ni mtu ambaye alikuwa kwa kweli yuko sehemu yoyote utakapomhitaji anapatikana, na kuwa mtu wa kujishauri mara mbili. Kwa kifupi naweza nikasema hivyo, ni mtu ambaye itatuuma sana Watanzania, hasa sisi tunaotoka sehemu moja na yeye, tunamfahamu vizuri kabisa kiutendaji, maisha ya kijamii pamoja na mambo yote aliyokuwa akiyafanya. Actually tunamuombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen. Shukrani. Asante sana.
Unaangalia Ebeneza TV.